Tunawauliza tena, leo wanaamini uchawi? Kwa sababu tunapocheza nao, wanapobadilisha milango, wanaporuka mageti, tunapoambia ule ni uchawi, imani za kishirikina, wanatukatalia. Wanatuambia ah, ile ni kacha tu, kawaida tu. Sijui unanielewa? Leo hii wanaamini uchawi. Mimi naamini uchawi upo. Na naamini uchawi unatumika kwenye mipira. Iko kitu mimi naamini, wala sitaki kuficha. Lakini wao wanafanya, lakini wanakataaga. Lakini leo wanaamini uchawi upo. Kipindi hiko hawauoni, umeona, wanasikia tu maneno ya wachezaji na stori kutoka pembeni. Lakini kuuona live hawajawahi kuuona. Wanaamini upo. Sasa kama wanaamini upo, mimi nashukuru kuamini upo.
Ah, okay, hii ya kutoka hadharani kusema bwana wachezaji wanalalamika.
Kama wanaamini upo, mimi nashukuru sasa. Uchawi upo na unatumika kweli. Kama wanalalamika basi ujue ni uchawi ni upo.
Na wanasema ni miongoni mwa umo umo inaonekana anasalitiana.
Mimi nashukuru Mungu sasa hivi kwenye mambo yao sisi hatujahusishwa. Mechi yao ya Mbeya sisi hatujahusishwa. Mbona? Kwa sababu nimesikiza interviews karibuni za mashabiki wengi. Hakuna sehemu ambayo tunahusishwa sisi. Sisi tunahusishwa kwenye utani. Hapo ni sawa kwa sababu Simba na Yanga.
Kama hivyo kwamba tumepoteza Mbeya tunajua pa kuchukua wapi.
Sijui unaelewa hiyo ni moja ya utani.
Wakienda watu mtaki kocha, ni wao wenyewe.
Ni wao wenyewe. Lakini mimi nashukuru sasa hivi pointi 2 zimetoka kwa Yanga, sisi hatujaonyeshwa kidole.
Kocha tuna nini vizuri.
Wao wenyewe kwa wenyewe wananyoshiana vidole.
Wananyoshana vidole.
Hapo kidogo wamekuwa. Hapo kidogo wameongea mpira.
Wao walikuwa hawajakuwa.
Walikuwa hawajakuwa kwa sababu kuna vitu vingine walikuwa wanaongea vina ushahidi. Sijui unanielewa eh? Hapo wamekuwa wameongea kikubwa sasa. Sasa hapo sasa tunaweza tukakaa meza moja sasa tukagonga cheers sasa.
Sema yes.
Yeah.
Mtani umekuwa.
Mtani umekuwa.
Umesema mnajiloga wenyewe. Kwa mtu kaenda Avic Town, wachezaji wakienda wanakuta uwanja.
Yeah.